Liyudhikahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa na wahusieni nyinyi pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha, kushikamana na kumtii Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, katika aljuma yetu ya leo tutazungumzia jambo linaloitwa tamasukul mujtama'il muslim wal mahabbatu wal wuddu fihi. Hili ndio tutakalozungumzia, mshikamano wa jamii ya Kiislamu na hisia ile ya mapenzi ya kupendana na yale mapenzi ya kupendana kwa vitendo ndani ya jamii hiyo. Na hii ni matokeo au ni mwendelezo wa hotuba zetu zilizotangulia. Kwa haraka haraka tukumbushe, aljuma mbili zilizopita tulizungumzia matukio na mambo mabaya au yasiyokuwa mazuri yaliyokumba ulimwengu au jamii. Hii ilikuwa ndo maudhui yetu ya kwanza, na tukasema na mambo hayo yanayofanyika, sote tunajua kwamba sasa hivi dunia imepigwa na taharuki, dunia inababaika au jamii, kwa matukio hayo yanayotokea ambayo si mazuri. Sote tukasema ni mashahidi, hata hapa nchini kwetu ni sehemu ya dunia. Matukio hatuna haja ya kuyasema yale ya ajabu ajabu ambayo leo ukiamka linatokea hili, kesho hili, yaliyokuwa mabaya kabisa. Na tukasema yanapotokea watu tunakaa tunaambiana kwamba jana limetokea hili, juzi limetokea hili, kesho. Kwa hiyo tunakuwa kama tunazoea, lakini uchukuaji wetu wa hatua unakwenda taratibu tofauti na kasi ya haya matukio yanavyotokea. Na haya matukio yanatokea, tukasema katika umma wetu sisi, umma ambao tumeambiwa kwamba sisi ndio makhalifa wa ulimwengu huu. Sasa kama sisi ni makhalifa na mambo haya yanatokea na sisi tupo, ina maana hatutekelezi lile jukumu letu. Lakini si kwamba ni makhalifa tu, tumeambiwa kwamba huu ni umma bora, umma ambao unakatazana mabaya na kuamrishana mema. Sasa vipi, mbona mambo yanafanyika namna hiyo na umma huu upo? Tukasema hii ni dalili wanayosema kwamba ni ya mmomonyoko wa maadili, lakini tunaweza tukasema kwamba hayo maadili yenyewe sio kumomonyoka. Sasa hivi yanapoelekea yanaweza kuwa yanataka kufutika kabisa kwa hali tuliyokuwa nayo. Kwa hivyo tukasema kwamba hatuwezi kukimbilia kurekebisha umma, jamii. Tukasema kwanza lazima turudi kwa mtu mmoja mmoja. Jamii haipatikani hivi hivi mpaka mtu mmoja mmoja atengeneke ndio jamii itatengeneka. Kwa hivyo tukasema katika juma iliyopita ya nyuma tuliongea maneno ya Saidina Ali ya hikma yaliyotuambia kwamba mtu anatakiwa aweje ye mwenyewe kwanza, tuliyaeleza yamepita. Tuliposema mtu anatakiwa aweje, sasa mmoja mmoja katika sisi akiwa sawa sawa vile inavyotakiwa ndio tutapata nini? Jamii. Kwa hivyo sasa aljuma iliyopita tukazungumzia habari ya jamii, na tukasema kwamba aljuma iliyopita tukaelezea kitu kinachoitwa ikamatul mujtami alfadhi, kuweka jamii iliyokuwa bora. Kwa hivyo haya yalikuwa katika aljuma yetu iliyopita. Sasa tumeshapata jamii, hii jamii inatakiwa iendeje sasa? Tumeshapata mtu mmoja mmoja kishatengenezeka, sasa tunakuja katika lile lengo letu la jamii. Hii jamii inatakiwa iendeje sasa? Sasa tukasema leo tunazungumza kitu kinachoitwa tamasukul mujtami almuslim walmahabbatu walwaddu fihi, mshikamano wa hiyo jamii, mapenzi ya kupendana yale ya hisia kabisa na yale mapenzi ya kivitendo. Ndugu yangu Muislamu, Sheikh anatuambia kwamba yahadifu hii jamii sasa inapotakiwa iwe, ili tuzibe kabisa ile mianya ya haya mambo ambayo yanajitokeza. Anasema kuna mambo mengi, lakini tunasoma baadhi ambayo huenda yakatusaidia, kama sio kumaliza tatizo, basi yakapunguza ili tatizo. Baada ya kuwa mmoja mmoja kisha kuwa sawa sawa, sasa tunaingia katika jamii. Hii jamii sasa ndio ambayo mambo yanatokea na jamii ipo. Kwa hivyo Kushikamana kwa jamii ya Uislamu ya Kiislamu na kupendana kwa mapenzi yale ya dhati. Sheikh anasema yahdifu lislamu, lengo kubwa na shabaha kubwa ya Uislamu, an yaisha nnasu jamian, ni kuishi watu wote mutawadina mutahabina. Hili ndio pupa na lengo kuu la Uislamu, kwamba waishi watu wote kwa mutawadina, yani kuhisi mapenzi yako wewe, kuhisi kwa mapenzi kwa mwenzako, yani umpende ile hisia yako ya mapenzi. Hii ndio mutawadina. Mutawadina yani mapenzi ya kivitendo, kumuonyesha mwenzako kwa vitendo yale mapenzi unayompenda. Lakini mutahabina ni yale mapenzi ya kuhisi jinsi unavyompenda mwenzio, yale mapenzi ya ndani. Kwa hivyo Sheikh anasema mtakiwa jamii ya Kiislamu sasa iishi namna hii ili kuzuia mianya hii ambayo tunaiona tusababishia matatizo haya. Lakini akaendelea kusema Uislamu unaposema yas'a kullu fardin minhum, afanye juhudi au ahangaike au hapate tabu kila mmoja katika hiyo jamii, tabu yake yote, hangaika yake yote iwe fi maslahati ljamii, katika kupata maslahi ya watu wote, ya wote. Na kipengele hichi ndio tatizo kubwa ambapo sote tunashuhudia kwamba jambo la kufanya juhudi mmoja wetu kwa maslahi ya wote, hili kidogo limekuwa kama ni lugha ngeni au ni jambo geni. Yaani mmoja anapokabidhiwa mahala pake katika majukumu ya jamii afanye kwa ajili ya maslahi ya jamii yote. Hili swala au hili jambo hili ndio lenye matatizo hili. Nadhani tutakubaliana sote. Ingelikuwa kama kila mtu angetekeleza kipengele hichi kwamba mahala alipo anafanya juhudi kwa ajili ya maslahi ya jamii, nadhani mianya mingi ya matatizo haya ambayo yanatokea tungekuwa tumeiziba. Lakini si hivyo tu, wasaadatil mujtami, na yapatikane mafanikio katika jamii yote. Hata yasuda aladala, mpaka ule uadilifu utawale sasa katika jamii. Yaani wafanye watu hivi mpaka uadilifu uwe ndio umetawala katika jamii. Kwa hivyo uadilifu ukitawala katika jamii ya watu wote, mianya ya mambo yasiyofaa itakuwa imezibwa au imepunguzwa kwa kiasi kikubwa. Lakini si hivyo tu, uadilifu ukipatikana, watantashiru tumaanina fi nufusi, kutaenea utulivu katika nafsi za watu, kwa sababu sasa hivi utulivu katika nafsi za watu haupo. Sote tumepigwa na taharuki, kama si wewe yule, kama si yule mimi. Kwa hivyo uadilifu ukitawala, kisha utulivu katika nafsi za watu ukienea, tutakuwa tunazidi kuiminya mianya ya uharibifu. Lakini si hilo tu, akatwambia wayaqumu taawun, basi ipatikane kusaidiana kati ya watu, watadhamuni fima bainahum, na mapenzi yale ya mshikamano kati yao. Kwa hivyo utaona kwa maneno haya machache kama yatatekelezeka, basi tutakuwa sehemu kubwa tumepunguza au tumezuia ile mianya ambayo dunia au jamii sasa hivi inaugua kwa matatizo yaliyokuwa nayo. Lakini si hivyo tu, sasa anatusisitizia, anatuambia wala yatahaqqaqu dhalika kullihi, haya yote tuliyosema nyuma hayawezi kupatikana illa, isipokuwa idha arada kullu fardin fil mujtami, isipokuwa kila mmoja katika sisi katika hii jamii atakapokusudia lighairihi, kumkusudia mwenzake mwingine, ma yale ambayo yaziduhu linafsihi, ambayo ni zaidi ya anayopenda kuifanyia nafsi yake. Tukifikia kiwango hicho cha kwamba wewe na mimi, wewe unanipendelea mimi yale ambayo ya zaidi ya nafsi yako, au mimi nakupendelea wewe yale ya zaidi ya nafsi yangu, basi Sheikh anasema ndio tutaweza kuyapata haya yaliyokuwa ya nyuma, na tutaweza kuziba mianya ya uharibifu na taharuki ambayo inazuka kila siku katika dunia yetu hii. Haya anasema ni katika minasaadati. Kwa hiyo kumpendelea mwenzako ya zaidi kuliko wewe, minasaadati, katika mafanikio ya mambo mema, wal khairi, na mambo ya kheri, wal rakhai, na mambo yale ya kustareheshana starehe zile za kisheria. Walidha, kwa hivyo basi ndiyo maana Najiduhu sallallahu alayhi wasallam, tunamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallama yarbutu dhalika bil iman. Haya yote tuliyosema Mtume ameyahusisha na nini? Na imani. Kwa hivyo tunarudi kule kule kwamba imani zetu, haya mambo yanayotokea ni upungufu wa imani. Kama tulivyosema aljuma zilizopita, afya zetu za imani zina matatizo. Kwa hivyo tunatakiwa tuzipandishe, tuzitibu afya zetu za imani ili imani tena ipande. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, baada ya kusema hayo kwamba haya Mtume kayafungamanisha na imani, bila imani haya mambo hatuwezi kuyafanya. Kumpendelea mwenzio lile linalotakiwa zaidi yako wewe, bila imani hatuwezi kulifanya. Utulivu wa nafsi, uadilifu kutawala, hatuwezi kuyapata hayo bila imani. Kwa hiyo yote ya msingi wake mkubwa ni imani. Kwa hivyo tumesema imani zetu sasa hivi zinaugua, zinabidi zitibiwe, ndio tutayapata mambo haya. Bila hivyo, ndugu zangu Waislamu, tukikaa hivi hivi, matatizo au matukio mabaya yanakwenda kwa kasi, yanatuacha, tatuacha mbali mno. Sote tunashuhudia. Tukikaa hivi hivi bila kutatua au kujirudi kule kuanzia mtu mmoja mmoja, kisha jamii na kufuata jamii inavyotakiwa kuishi namna hii, tutajikuta tuko mahala pabaya, na kizazi kinachokuja ndo Mungu aepushe mbali, ndo huenda kikaharibikiwa zaidi. Hivi tunavyoona maajabu sasa hivi, basi hapo baadaye tunaweza tukaja kuona maajabu zaidi kuliko haya. Na ndugu yangu Muislamu, sisi tunatoka hapa, tuko hapa kama ni safari, tunakwenda akhera. Kwa hivyo tutakuja kuulizwa, je, sisi hatukuwa makhalifa wa umma huu? Je, sisi hatukuambiwa kwamba ni ummati bora? Sasa kama hatutofanya mambo haya, hatutochukua juhudi za kufanya mambo haya, basi tujiandae ndugu zangu Waislamu kwenda kujibu maswali haya ya kwamba sisi ni makhalifa, ukhalifa wetu uko wapi? Sisi ni ummati bora, umma bora ndio unakwenda namna hii. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ni masala ya kujiuliza, na Mungu akipenda inshallah tutakuja kuona aljuma ijayo uongozi unapatikanaje, kwa sababu huu umma sasa, hii jamii inataka lazima ipate kiongozi, haiwezi kwenda yenyewe. Sasa tutakuja kuona uongozi unapatikanaje katika jamii hii ya Kiislamu ili twende sawasawa na tulivyoitwa na Mwenyezi Mungu au tulivyopewa sifa ile ya umma bora. Ayuha al-ikhwatu al-muslimun, tawajjahu jami'an ila Allah biqulubikum wa tubu jami'an nastaghfirullah. Astaghfirullah. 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 Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan tunjika ila jannati na'im. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaquna. Qala Allahu ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa alihi warḍ Allahumma an khulafa'ir rashidin khisisan minhum dhil asri al ariq Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhun Nurain wa Ali al-Murtada wa kafati ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Allahumma ij'al umurana bi aidi akhyarina wa la taj'alhu bi aidi ashrarina. Allahumma irfa' makataka wa ghadabaka anna wa la tu'akhidhna bima fa'ala wa yaf'alu sufaha'u minna. Allahumma anta al-muqaddim wa anta al-muakhir, anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ighfir al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya kadhi al-hajat wa ya kafi al-muhimmat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalil yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi wa yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala a'azzu wa ajallu wa akbar. Wa aqimis salah, qumu ila salatikum yarhamkumullah.
الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.